Bonita yuko date na mwanaume ambaye amekutana naye mtandaoni, ndio wanaonana kwa mara ya kwanza hapa. Bonita amekuja akiwa amevalia vitu vya gharama sana, kuanzia nywele, gauni, pochi, kila kitu ni cha gharama, kupelekea huyu jamaa kuogopa na kuanza kumnyambua nyambua Bonita kwa sababu amemuona hata muweza, hizi pesa hapa zitatumika. Basi akaanza kumuuliza, hii wigi yako original kabisa, ni pesa nyingi sana, bei ya kiwanja. Tazama na hiyo saa yako ni ya gharama sana, ni gold eh? Na hiyo pochi yako, oh jamani, ni pesa nyingi sana. Hivi wewe unajishughulisha na nini? Najua sampuli ya wanawake kama nyie, nyie ni wadangaji tu eh? We ni mdangaji, unatafuta wanaume wenye pesa ili uwachune. Asa Bonita akakasirika, akamuuliza, je, una hizo pesa za mimi kukudangia? Una magari mangapi? Na je, una majumba mangapi? Asa huyu jamaa akasema, sina nyumba kwa sasa, najua Mungu atanibariki, nitajenga nyumba. Na kuhusu gari, ninamiliki gari moja tu na gari zuri tu. Ha, kaka unachekesha. Kile kigari chako ulichopaki kule nje unaita ni gari? Hebu acha ushamba, umesikia? Alafu sikia nikwambie, mimi ni wa gharama kweli na ninapenda pesa na nitaolewa kwa ajili ya pesa, unanielewa? Alafu kitu kingine, wewe sio type yangu kaka, mshamba sana wewe. Basi wakaanza kutupiana maneno na matusi kedekede. Huku upande wa pili kuna kijana wa kuitwa AGK. AGK ni kijana ambaye anamiliki uchumi mzuri, ana pesa sana tu na ni mtanashati handsome, lakini ana udhaifu ambao ni ubahili wa kupitiliza. Alafu kitu kingine pia ni mchoyo. Sasa huyu jamaa ana binamu yake huyu wa pembeni hapa anaitwa Zara. Sasa huyu AGK yuko analalamika sana jinsi ambavyo benki wanamkata makato makubwa sana, shilingi 1,000 naira. Yuko analalamika, anamwambia ndugu yake, yani hii benki nataka nihame, wananikata makato makubwa sana. E kaka, 1,000 tu naira kwako wewe, uwe tajiri bana. Acha upuuzi, unasikia? Mimi napambana usiku na mchana kupata hizi pesa. Hebu nyamaza bana. Alafu ulivyonipikia hapa chakula, umepika nyama kwa pesa yako mwenyewe, niko salama kweli? Hujaja kuomba pesa? Hapana kaka, nimekuja kukutembelea tu. Haya sawa, naona hata nje kuna mawingu, kweli ni dalili nzuri, sijaja kuombwa hela. Kaka, nina shida. Nilijua tu, yani wewe uje hapa usiombe hela, we si una shida gani? Asa huyu Zara akamuomba ndugu yake ampatie mtaji wa biashara, lakini Ejike alikataa kata kata, akasema hana pesa ya kumpatia. Huyu bibi akaanza kulalamika, si una shida gani? Mama yako yuko kijijini anateseka, yani hata chakula anakula kwa shida eh? Kila mtu kwenye familia wamekutenga kwa sababu ya uchoyo wako na ubahili, yaani hujishtukii. Mimi peke yangu ndio niko karibu na wewe, na hata sijui kwa nini niko karibu na wewe mpaka sasa hivi, na hata hizo pesa sijai kula hata mia yako. Sasa akalalamika sana, lakini huyu jamaa huwezi amini, hakutoa hata shilingi 10. Zara pamoja na Bonita ni marafiki na wanaishi pamoja. Kila mtu amerudi hapa akiwa na stresi. Zara analalamika namna ambavyo ndugu yake ana pesa nyingi na ni tajiri, lakini ni mchoyo, hataki hata kumpa pesa ya mtaji. Huku Bonita yuko na stresi namna ambavyo date yake imeenda vibaya sana, na huku analalamika, nitapataje mwanaume tajiri atakayenihudumia na kunipenda na kunipa pesa zake? Ni ngumu sana sasa hivi kupata mwanaume tajiri atakayenipa pesa, imekuwa ngumu sana. Zara akamwambia Bonita, nahitaji kumchuna ndugu yangu pesa, lazima nitoe pesa kwa ndugu yangu. Yaani hata sielewi kwani anakuwa mchoyo hivi eh? Mtu unawezaje kuwa tajiri alafu ukawa mchoyo kiasi hiki? Asa Bonita akamwambia Zara, Labda hana pesa. Unajua huo unalalamika sana kuhusu huyo ndugu yako kila siku, labda hana pesa bana. Asa Zara akamwambia rafiki yake, nakwambia ukweli, ndugu yangu ana pesa nyingi, ana makampuni kibao, kampuni za mafuta, kampuni za magari, ni tajiri, ana pesa nyingi sana. Lakini huwezi amini, ndugu yangu huyu baba yake alifariki hospitalini, ilikosekana pesa ya kumtibia, anapigiwa simu Ejike toa pesa, aligoma kutoa pesa mpaka babake amefariki. Bonita akashangaa akasema hii ni maajabu, labda hizo pesa zake ni za masharti ujue. Inawezekana eh? Basi Zara akasema labda itakuwa kweli maana sijawahi kula hata shilingi 100 yake. Kila siku naenda kuomba hela kwake, lakini sijawahi kuambulia hata. Inawezekana rafiki yangu. Alafu nikwambie kitu, watu kama hao wanakuwa wamepewa masharti wasihudumie watu familia na vitu kama hivyo, lakini unakuta watu wao wa nje, wachumba zao, wake zao, yani watu wao wa nje huko wanawahudumia ile mbaya. Leo Zara amefunga safari kwenda kuonana na binamu yake, yuko anagonga hodi sana huko nje, lakini Ejike hataki kumfungulia, akimwambia umekuja kuomba pesa, mimi sina pesa ya kukupa. Kwa taarifa yako ni bora ugeuze urudi huko ulipotoka. Kaka, hebu nifungulie basi eh? Toka nije hapa kwako kukuomba pesa, ushai kulipa hata shilingi 100 mimi wewe? Ndio maana nashangaa kwa nini unaendelea kuja. Sikupi pesa lakini bado unakuja hapa. Asa Zara akamwambia ndugu yake, nifungulie, kuna kitu muhimu sana nataka nikwambie. Basi Ejike akamfungulia na akamwambia usiongee mambo ya kuomba pesa, sina pesa ya kukupa. Zara akamwambia ndugu yake, leo nimekuja kuongea na wewe kitu muhimu sana. Hivi mbona sijawahi kumuona mchumba wako mwanamke yoyote yule karibu na wewe? Ni kwa sababu sina. Sasa kaka, jinsi ulivyo handsome hivyo, mweusi, mrefu, unakosaje mwanamke? Lagos yote nzima hii umekosa mwanamke kweli? We shindwa hapo hapo. Mimi sitaki wanawake wa Lagos. Wanawake wa Lagos wanajua kuchuna wanaume pesa, na mimi pesa yangu siwezi kumpa mwanamke. Pesa yangu nimetafuta kwa shida sana. Sasa Bonita akamuuliza ndugu yake, sasa unataka mwanamke wa namna gani kaka yangu? Aha, mimi vigezo vyangu viko hivi, sio vingi sana. Atokee kijijini, asiwe mtu wa Lagos kabisa, awe natural, yani kienyeji kabisa, haweki makope, havai mawigi, hapaki malipstiki, mawanja, haweki makucha, kwa sababu hivyo vyote vitatumika pesa, na mimi siwezi kutoa pesa yangu kumpa mwanamke wangu, yani mke wangu siwezi kumpa hivyo, yani awe kienyeji kabisa, yani mcha Mungu, ndio type zangu hizo. Ila naona leo ndugu yangu hujaongelea mambo ya kuniomba pesa kabisa. Ukiendelea hivi nitakuwa nakuachia mlango wazi kabisa. Sasa Zara akamwambia ndugu yake, nahisi kuna mwanamke atakufaa kabisa. Ndugu yangu utakuwa umenisaidia sana dada yangu. Dada wangu wa ukweli. Sasa Zara yuko na mpango wa namna hii. Alisema na akasema kabisa kwamba ana mpango wa kumchuna ndugu yake, hivyo anapanga dili hapa na rafiki yake huyu Bonita ajifanye kama vile ametokea kijijini, amekuja Lagos kutafuta kazi, alafu pia achane na mawigi, avue mawigi, aigize kama vile ni wa kienyeji kabisa, natural, hapendi pesa, yani hivyo awe natural kabisa, na amfate huyo ndugu yake na waanzishe mahusiano, kwa sababu wanahisi moja kwa moja kwamba yule jamaa Ejike anatumia pesa za masharti. Kama hizo pesa ni za masharti, hawezi kuwapa ndugu zake, basi atakuwa anawapa wanawake, watu ambao anaingia nao katika mahusiano, marafiki. Kwa hiyo huyu Zara anamwambia rafiki yake aende aingie katika mahusiano na ndugu yake, ajifanye kabisa na kuigiza kwamba hapendi pesa. Na Bonita akishapata pesa kwa Ejike atakuwa anampa rafiki yake Zara, na Zara.
Atapata mtaji kwa ajili ya biashara. Zara akamwambia, hata hivyo rafiki yangu, wewe unatakaga wanaume wenye pesa, wanaume matajiri wakuoe. Mchukue ndugu yangu, utakuwa umepata hapo mwanaume mwenye hela. Sasa huyu bibi akasema, ni kweli napenda wanaume wenye hela matajiri, lakini siwezi kuigiza kwamba sipendi pesa. Mimi napenda pesa bana. Zara akamwambia rafiki yake, unaigiza tu kwa muda mfupi rafiki yangu ili tupate pesa. Basi Bonita akakubali. Bonita akiwa amevalia nguo za natural kabisa, yani kienyeji, katoa mawigi, katoa makope, yani yuko kienyeji kabisa, vile vile anavyopenda Ejike. Basi wakawa wameenda kuonana na Ejike. Ejike alipomuona Bonita akawa amevutiwa sana na Bonita, muonekano wake wa kienyeji, hana makope, hana makucha. Akamkaribisha sana Bonita, akamwambia, ndugu yangu ameniambia mambo mazuri sana kukuhusu, mimi naitwa Ejike. Basi wawili hao wakafahamiana na wakiwa na furaha sana, Ejike akamwambia ndugu yake, njoo chemba kidogo na mazungumzo na wewe. Zara ndugu yangu, huyu ni mke wangu kabisa, umeniletea vitu vile vile ambavyo mimi ninavitaka. Huyu mwanamke ni mke wangu, si nilikwambia ndugu yangu, wewe relax, hapa mke umeshapata. Ejike ameandaa chakula kizuri kwa ajili ya huyu mrembo hapa Bonita. Sasa Ejike akamuuliza Bonita, chakula unakionaje? Chakula ni kizuri. Umepika wewe? Ndio, nimepika mimi. Nimejifunza kupika kwa sababu niliona kutafuta mfanyakazi kwa ajili ya wafanyakazi napoteza pesa. Alafu unajua katika haya maisha unatakiwa uende na bajeti. Ni kweli, ni kweli, hata mimi pia naenda na bajeti. Ejike akafurahi sana kusikia hayo, akamwambia unaenda na budget na wewe unatumia pesa vizuri eh? Eh, ndiyo mimi situmiagi pesa nyingi, yaani kwa siku natumia 2,000 tu. Wow, hii ni habari njema kabisa yani wewe uko kama mimi. Asa Zara akataka achukue waini kwa ajili ya kujipongeza, akamletea ndugu yake mwanamke, lakini Ejike akamwambia hapana, hapana, hiyo waini hapo ni kwa ajili ya kulemba meza. Ehe, hiyo ni decoration. Hiyo waini sio ya kunywa kabisa, kaa mbali na waini yangu. Hiyo waini kwa ajili ya mapambo, unanielewa? Bonita akamwambia rafiki yake, tunywe maji tu. Hata hivyo maji ni uhai rafiki yangu. Unaona, huyu ni mke wangu kabisa eh? Sio kama wewe Zara, yaani wewe unapenda tu mambo ya bei ghali. Tunywe tufurahi maji bana. Bonita akawa anakuja mara kwa mara nyumbani kwa huyu Ejike na hadi kumfulia nguo. Basi Ejike akawa anafurahi sana namna ambavyo Bonita ni wife material. Bonita akiwa anafanya usafi hapa, Ejike akamfata akamwambia, nimekuletea zawadi. Zawadi? Hey, fungua, ni zawadi yako. Basi huyu bibia kufungua anakutana na ndizi za kuchoma, hakutegemea kabisa. Akamwambia, umeona, umeipenda hiyo zawadi yako eh? Basi kwa sababu huyu dada anaigiza, ikabidi tu akubali kwamba ameipenda hii zawadi, na hata hivyo yeye anapendelea ndizi za kuchoma. Basi jamaa huyu akamwambia, yani wewe umeumbwa kwa ajili yangu kabisa yani. Alafu kipindi natembea barabarani kule, yani jina lako likawa linasikika kwenye masikio yangu eh? Sasa nikafikiria ni bora ninunue pete, na nimenunua pete kwa ajili yako, nataka uwe mke wangu. Akawa amemvisha pete Bonita, hata hakusubiri Bonita aseme ndiyo nimekubali kuolewa na wewe. Huyu jamaa akawa amemvisha na akawa amesema kabisa kwamba atamuoa Bonita na kumfanya kuwa mke wake. Bonita akaja kumwambia rafiki yake Zara, ni nini hiki? Yaani ndugu yako amenivisha pete, hata hajaniuliza kama ninakubali kuolewa na yeye. Akaa amejiwekea conclusion kwamba nimeshamkubali. Wow, rafiki yangu, kakaangu kashakuvisha pete. Hii ni habari njema. Habari gani hiyo?
Ni habari njema nakwambia. Sasa hivi umeshapata funguo katika moyo wake. Kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni kupata funguo katika mfuko wake wa pesa, rafiki yangu. Sasa huyu Bonita akasema hapana, siwezi kuigiza, haya sio maisha yangu, siwezi kudanganya kwamba sipendi pesa, napenda pesa, nitaishi maisha haya mpaka lini? Sasa Zara akamwambia, wewe furahi bana, he? Si ulikuwa unasema unataka kuolewa na mwanaume tajiri? Eh, ndio fursa hiyo, huenda akabadilika huko mbeleni, tukaanza kula na kufaidi pesa. Kubali bana, we ni wifi yangu tayari. Asa Zara akawa amemuita wedding planner, mtu ambaye atapanga harusi nzima ya Bonita pamoja na Ejike. Huyu wedding planner atalipwa pesa ndefu sana kupanga harusi. Sasa wakati wakiwa hapa, Ejike akaja akanauliza kitu gani kinaendelea hapa. Yaani kaka, sikiliza, nimemleta wedding planner hapa, yaani nataka harusi yako iwe inaongelewa Lagos nzima, kila mtu ajue harusi ya Ejike. Ejike anaoa kaka yangu, bonge la harusi. Yaani acha tu, yaani tunapanga bonge la harusi hapa. Nani kakwambia kwamba ninataka harusi kubwa? Eh, nani kakwambia? Zara akasema hata kama wewe hutaki, mwanamke wako Bonita anataka harusi kubwa. Basi huyu Ejike akasema hataki harusi kubwa. Harusi kubwa itagharimu pesa kubwa sana, na yeye hataki kupoteza pesa zake kwenye harusi. Hata hivyo hatafanya harusi, yeye atafanya ndoa tu. Atamchukua mwanamke wake na kwenda naye kanisani na kurudi nyumbani. Kwisha habari. Akaanza kumbembeleza mwanamke wake, kubali tu, tusifanye harusi, ndoa tu inatosha mwanamke wangu, eh? Eti niambie bibi wangu. Sasa huyu mwanamke akawa anasema mimi nataka harusi, mimi nataka harusi, lakini huyu jamaa akawa anamwambia hebu kubali bana, ndoa ndiyo ya watu wawili. Hayo mambo ya harusi, watu kusherehesha, sijui kulisha watu, ni kupoteza pesa tu. Sasa ukweli wa mambo ni kwamba huyu mwanamke hapa Bonita ameanza kumpenda Ejike. Kwa hiyo ikabidi tu akubali na kila kitu ambacho Ejike anamwambia. Ejike pamoja na Bonita wakafanikiwa kufunga ndoa. Wameenda tu kanisani na kurudi nyumbani. Hata shela Bonita hakuvaa. Jinsi gani huyu jamaa ni bahili kwelikweli. Na Bonita pamoja na mume wake wakaanza kuishi pamoja rasmi kabisa. Ni asubuhi, Bonita anamuita mume wake, mume wangu, mbona unaondoka hujaniachia pesa ya matumizi? Pesa gani? Mume wangu, ndani hakuna nyanya, hakuna vitunguu, hakuna chakula humu ndani. Nitakula nini? Nipe pesa, pesa niende sokoni nikanunue vitu vya ndani. Sasa huyu jamaa akauliza ni shilingi ngapi unahitaji? Bonita akasema shilingi 50,000 naira kwa ajili ya kununua vitu ambavyo vitakaa mwezi mzima, kuepusha usumbufu wa kwenda sokoni mara kwa mara. Huyu jamaa akasema we, 50,000 naira, pesa yote hiyo? Hivi unajisikia unachoongea, unachotoa mdomoni mwako? 50,000 naira, we ni mzima kweli? Pesa yote hiyo? Sasa Bonita akasema mbona ni pesa ya kawaida sana, ni vitu vya mwezi mzima mume wangu. Hapana, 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 sikiliza nikwambie, sokoni nitaenda mwenyewe. Fanya hivi, nenda kachukue peni na karatasi uniandikie vitu vinavyohitajika na mimi nitaenda sokoni kununua. Basi bibie huyu hakutaka kubishana na mume wake, akaenda kuchukua peni na karatasi na kuandika mahitaji yote na kumpatia mume wake aende sokoni kwa ajili ya kununua vyakula. Yaani huyu jamaa ni bahili kweli kweli, yaani kumpatia pesa mke wake ya matumizi, hataki kutoa kodi ya meza kabisa. Yeye anataka kwenda kuhemea mwenyewe sokoni. Sasa vitu ambavyo mume wake amenunua ni vidogo sana, hata haviwezi kutosha, yani ni vichache sana. Akawa analalamika, mbona amenunua vitu vidogo hivi? Sasa hivi ndio vitatosha mwezi mzima? Hivi vitunguu viwili mwezi mzima kweli? Hivi nimejiingiza katika matatizo gani? Bibie huyu akaanza kujutia maamuzi ya kuingia katika ndoa na Ejike. Bonita yuko anaongea na mume wake hapa, akamwambia mume wangu, ninahitaji pesa, Pesa kwa ajili ya kununua nguo, sina nguo, hebu nitizame, siko vizuri. Mbona hauna shida eh? Mbona umependeza tu? Hapana mume wangu, nahitaji kubadilisha nguo, hivi nilivyo siko vizuri, nahitaji kujibadilisha, kujiupgrade. Lakini huyu jamaa akasema hapana, hana pesa ya kumpatia mke wake ya kununua nguo. Huyu bibie kalilia kalia kalia kweli hapa apewe pesa kwa ajili ya kununua nguo, anahitaji nguo mpya. Basi huyu jamaa akasema, si unahitaji nguo tu, basi mimi nitaenda kukununulia nguo na nitakuletea. Sasa huyu bibi akasema, si unipe tu hiyo pesa mwenyewe nikanunue nguo, wewe utajuaje nguo ninazozipenda kama ni saizi yangu au sio saizi yangu eh? Si unipe hizo pesa nikanunue mwenyewe. Huyu jamaa akasema hatoi pesa, ataenda kumtafutia nguo yeye mwenyewe. Akaanza kumpima mke wake ili ajue ni saizi gani amletee mke wake. Ni kweli Ejike akamletea nguo mke wake, akamwambia nimekuletea nguo mke wangu, he, utapendeza wewe. Asa Bonita anaangalia hizi nguo, nguo ni mbaya, alafu ni nguo ya mtumba, zile za bei rahisi kabisa yani. Sasa kaa anamuuliza hizi ndio nguo gani? Hii chupi mbona kubwa sana hii? Hii sio saizi yangu. Akaa amekasirika. Huyu jamaa akamwambia mke wake, mbona hauna shukrani? Hizi ndio nguo? Hizi ndio nguo mume wangu eh? Hizi nguo sio nzuri kabisa. Basi bibie huyu akamsusia nguo mume wake. Bonita anafungua mlango anakutana na mdogo wake. Mdogo wake amekuja kumtembelea, tena amekuja na mabegi kabisa, anataka akae hapa kwa muda kidogo. Na mdogo wangu, imekuwa ghafla, sikuamini kabisa jinsi ulivyokuwa unaniambia utakuja, nikahisi unatania. Eh, ndiyo dada, nimekuja, ila naomba nikuulize dada, uko sawa kweli eh? Maana umefunga ndoa ya kimya kimya, umebadilisha muonekano wako, upendezi kama mwanzo. Uko sawa kweli? Ndiyo, niko sawa, mbona sina shida, niko sawa kabisa. Asa Ejike akawa amekuja akasalimiana na shemeji yake na akamuuliza, naona uko na mabegi, utakaa hapa au inakuwaje? Na imekuwa ghafla sana, huku akiwa anacheka. Asa Bonita akamwelekeza mdogo wake sehemu ya kuweka mabegi yake. Asa mumewe akamuita akamwambia, njoo njoo njoo, mbona imekuwa ghafla sana? Huyu ndugu yako anaonekana atakaa hapa muda mrefu, sio kwa begi lile. Ndiyo, kwani kuna shida gani mume wangu? Kuna shida kwa sababu atakula nini? Lazima atakula chakula, na humu ndani chakula ni cha wawili tu, mimi na wewe, sio cha watu watatu. Sasa huyu ndugu yako na alivyo mnene vile, si atakuwa anakula sana? Mume wangu, si chakula tu, sio chakula tu, shida ni bajeti. Mimi pesa ya kumlisha yule sina, umesikia? Fanya hivi, kama utakuwa unamlisha kwa pesa yako ni sawa, anaweza akakaa, lakini mimi siwezi kutoa pesa yangu kumlisha huyo ndugu yako. Ndio hivyo nimeshakwambia, mimi naenda kwa bajeti. Hiko chakula cha watu wawili tu, mimi na wewe tunakula kwa bajeti, alafu umemleta na ndugu yako humu ndani, sitatoa pesa, umesikia? Asa Sandra yuko anakoroga koroga mayai hapa, shemeji yake akaja akamwambia, ni nini hiki? Huko umevunja mayai sita, haya mayai yote haya. Akaanza kumuita mke wake, Bonita, mke wangu, hebu njoo njoo tazame maajabu haya. Shemeji, kuna nini? Akaanza kumwambia sasa mke wake, tazama huyu ndugu yako amevunja mayai sita nyumbani kwangu, mayai ambayo nimeanua kwa pesa yangu. Dada, kwani kuna shida gani? Shida ipo, unaelewa Shemu, shida ipo humu ndani, tunaenda na bajeti, unaelewa? Mume wangu tafadhali basi tulie, si ni mayai tu. Asa Sandra akawa anasema kwamba hayo mayai sita ni kwa ajili ya watu watatu, kila mtu mayai mawili mawili, lakini huyu jamaa Ejike akasema hapana, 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 yaani hiyo sio bajeti ya humu ndani. Akayachukua hayo mayai na kwenda kuyaficha. Sasa Sandra akamwambia ndugu yake, kwani nimekosea wapi dada? Usijali, relax, sawa.
Siku nyingine tena Ejike akamfata Sandra mezani akamuuliza, ni nini hicho kwenye sahani yako? Shem, si nani tambi pamoja na nyama. Aha, sasa kwa nini naona nyama mbili hapo? Eh? Kwa nini naona nyama mbili? Kwani shemeji kuna shida gani? Shida ipo, unasikia? Nyama watu humu ndani wanakula nyama moja moja, na kushangaa sana wewe unajiachia tafikiri kwako unakula nyama mbili mbili. Basi shemeji, nilikuwa sijui, sitarudia tena. Aa, sikiliza nikwambie, nyama moja lazima iondolewe hapa sasa hivi, ndiyo utaratibu wa humu ndani. Sasa shemeji, kwa sababu nilikuwa sijui, niachie tu nile hizi nyama mbili, sitarudia tena kuchukua nyama mbili tena. Akamwambia hapana, hapana, toa hiyo nyama, rudisha jikoni. Basi kwa kuwa huwezi kutoa nyama moja wewe mwenyewe, basi acha nikusaidie nitoe mwenyewe nyama. Huyu jamaa huwezi amini, alichukua nyama moja akabakiza moja hapo, akapeleka jikoni. Sandra alishangaa sana. Bonita akamuuliza mdogo wake, shida nini? Sielewi kwa nini shemeji amekuja akachukua nyama moja akarudisha jikoni. Basi Bonita akakasirika, akamfuata mume wake akaanza kumgombeza, ni nini umemfanyia ndugu yangu? Si yule ndugu yako anashangaza, yaani anakula nyama mbili nyumbani kwangu, nyama mbili. Mume wangu, mbona una mambo ya ajabu? Lakini kwa hiyo nyama tu ndo unamfanyia hivyo, unamnyanyasa ndugu yangu, unamnyanyasa ndugu yangu eh? Kwa nini una mambo ya ajabu? Lakini sasa sikiliza nikwambie, naona huyo ndugu yako ameshindwa kufuata utaratibu wa humu ndani. Basi kuanzia leo sitatoa pesa nyie hela ya nyama wala samaki humu ndani. Unasikia? Utatoa pesa yako mwenyewe au tutakula ubwabwa kavu bila mboga, kwa sababu huu ni upuuzi. Pesa ni ya kwangu, mnatumia vibaya. Mume wangu, kweli kweli, Ejike unafanya haya? Sikiliza, sitaki hata kubishana na wewe, nimeshasema ukiendelea kumwendekeza huyo ndugu yako hakutakuwa na mboga tena humu ndani. Sasa Sandra akamfata ndugu yake, mbona sielewi ndugu yangu, kulikoni? Basi huyu bibie Bonita ikabidi amsimulie ndugu yake kila kitu, na akamwambia ni Zara ndo ameniingiza mkenge, yani kuolewa na ndugu yake. Sasa Sandra akasema, na jinsi ambavyo umejibadilisha umekuwa wa kienyeji, hujipendi kwa ajili tu ya kuolewa na mwanaume bahili, dada yangu. Asa leo Ejike amekuja na begi lenye mahela, basi anaingia ndani akiwa ananyata, hataki asikike na mtu yoyote yule kama amerudi nyumbani. Sasa mkewe akawa anahisi kwamba mume wake amerudi. Sasa kwa nini mume wake amenyata taratibu taratibu asisikike kama ameingia ndani? Basi Ejike alipofika tu ndani chumbani kwake akaanza kukagua pesa zake hizi na kuzifurahia sana. Ghafla akasikia mke wake akimuita, akaanza kuzificha hizi pesa haraka sana, mke wake asizione. Bonita akamwambia mume wake, kuna hela humu ndani, nahisi kabisa kwamba kuna hela humu ndani. Hela gani? Mbona sikuelewi? Mume wangu, sasa kwa nini umeingia ukiwa unanyata nyata, hata hutaki mtu asikie kama umekuja, alafu umeingia ndani hata kuniita eh? Kimya kimya hivi, kutakuwa kuna kitu na humu ndani kunanukia harufu ya pesa. Asa Ejike akakataa akasema hakuna pesa. Huyu mwanamke akaa anataka kusachi begi ili ajue kuna nini. Huyu jamaa akaa anakataa, akamwambia mke wake akae mbali kabisa na begi lake hili, hataki kabisa. Sasa nyakati za usiku zilipofika, Bonita ana uhakika kabisa kwamba humu ndani kuna pesa. Pesa mumewe ameleta pesa humu ndani. Basi akaanza kutafuta pesa mahali zilipo, tafuta tafuta, kila drawer anafungua, lakini hazioni pesa. Akawa anajiuliza pesa zitakuwa ziko wapi? Basi bana, akawa ameona mahali ambapo pesa zipo. Mume wake ameweka pesa kwenye mto na amezilalia hapa.
Basi bibie huyu akafanikiwa kutoa kibunda kimoja cha dollars. Basi akafurahia sana. Aisee, hajagusa hela muda mrefu sana. Kumbe jamaa huyu hajalala. Huyu jamaa na pesa ni kama pua na mdomo. Tena anampiga picha kama ushahidi wa kumuonyesha mke wake alikuwa anamuibia pesa. Na asubuhi na mapema, huwezi amini, Ejike akamuitia mke wake mapolisi. Basi mke wake akawa amepelekwa kituoni kwa kesi ya kumuibia mumewe. Basi bana, mdogo mtu akawa analalamika sana, anamwambia shemeji yake, unamfunga mke wako kisa nini? Kisa kukuibia pesa? Ungekuwa unampa pesa angekuibia? Wewe ni mume wa namna gani? Ni mume wa ajabu sana, humhudumii mke wako, lazima angekuibia. Asa hichi kaka anasema analala sehemu nzuri kwenye AC, anakula chakula cha kutosha, simhudumii kivipi? Sasa unahisi kwamba hiyo inatosha kumpa sehemu ya kulala na makazi ya kulala mazuri na chakula kushiba ndio inatosha? Unakosea sana shemeji, nenda ukamtoe dada yangu polisi. Lakini huyu jamaa akasema, ukiendelea kunifokea hivi nitakupeleka na wewe kituoni ukalale selo pamoja na dada yako. Zara akamtoa rafiki yake huko polisi na akamleta nyumbani kwake. Asa Bonita akamwambia Zara, yani yule ndugu yako ana shida. Ni kweli rafiki yangu, haya sio masharti. Mimi nilijua kabisa kwamba yule ndugu yangu ni mchoyo tu na ni bahili, hakuna cha masharti. Tazama alichokufanyia. Yani siamini rafiki yangu, mume wangu kabisa ananipeleka polisi kwa kesi ya kuiba na kaniacha huko selo, hata kuja kunitoa, hataki kunitoa. Yaani rafiki yangu, tunatakiwa tufanye kitu. Zara akawaambia hapa tufanye namna ili tupate pesa. Tukishapata hizo pesa, achana naye uendelee na maisha yako. Sandra akiwa analia sana, dada yake ametekwa wakiwa barabarani pamoja. Sasa Ejike akasema, sasa majambazi wanamtekaje mke wangu? Kwani mke wangu amefanya nini? Sielewi shemeji, tulikuwa tuko tu barabarani na shangaa majambazi wamekuja kutushikia bastora wakamchukua ndugu yangu, hata sielewi wamempeleka wapi. Sasa Ejike akaa anasema basi tuite polisi. Usiite polisi shemeji, wamesema usiite polisi, watamuua dada yangu. Ghafla Ejike akapokea simu. Sasa mpango ni huu hapa, wamepanga kuonyesha mazingira kwamba Bonita ametekwa na wanamwambia huyu Ejike atoe milioni 20 naira ili wamwachilie Bonita. Sasa huyu jamaa akasema, wewe una kichaa eh? Milioni 20 unadhani ni shilingi 2,000 eh? Siwezi kutoa pesa yangu mimi kuwapa, umesikia? Na ninamtaka mke wangu sasa hivi. I say, unahisi tunatania eh? Unahisi tunatania eh? Sasa nakwambia huyo mke wako hautampata ukifanya matani. Hebu tuma hiyo milioni 20 sasa hivi. Asa Ejike akatumiwa video ikimwonyesha Bonita ameshikiliwa bastola hapa. Hii video ikamuumiza sana huyu jamaa, ikabidi tu akubali kutoa milioni 20. Sasa akamuuliza huyu jambazi, sasa hizo pesa ninazituma wapi? Huyu jambazi akasema, tuma hizo pesa kwenye akaunti namba ya mke wako. Akaunti namba ya mke wangu kivipi? Fanya hivyo hivyo nilivyokuambia, tuma hizo milioni 20 kwenye akaunti ya mke wako. Sasa huyu jamaa hana akaunti namba ya mke wake, ikabidi sasa shemeji yake ndo amtajie akaunti namba, na huyu jamaa kutuma pesa milioni 20 na pesa ikatumwa bwana. Zara yuko na furaha, pesa imetumwa, shuga yangu, sisi ni matajiri. Bonita akawa amerejea kwa mume wake. Huyu jamaa akamfurahia sana mke wake. Ejike akiwa mezani na mke wake akamwomba msamaha mke wake na kumwambia, mimi sio mume mzuri, sijakutreat vizuri kabisa mke wangu, nisamehe. Kipindi kile umetekwa Wananiambia nitume pesa kwenye akaunti namba yako, sina namba ya akaunti yako ya benki. Nikajihisi na kujiona kabisa mimi sio mume mzuri na sijakufanyia vitu vizuri kabisa, nisamehe. Nisamehe pia kwa kukupeleka sero huko, kupeleka polisi, nisamehe sana mke wangu. Sasa Bonita roho yake ikamsuta, akamweleza ukweli mume wake kwamba alipanga dili yeye na rafiki yake Zara la kutekwa ili wapate pesa kutoka kwa huyu jamaa. Basi huyu jamaa baada ya kusikia haya kutoka kwa mke wake akajua kabisa kwamba ni makosa yake, ndio maana mke wake kafanya haya yote. Akamsamehe mke wake, japokuwa huyu bibie anamwambia mume wake atarejesha hizo milioni 20. Huyu jamaa akakataa, akamwambia hizo pesa baki nazo tu. Hawajakaa sawa, Zara naye akaja kumwomba msamaha kaka yake kwa haya ambayo ameyafanya kwa kutengeneza kumteka mke wake ili tu wapate pesa kutoka kwa Ejike. Ejike akamwambia nimekusamehe ndugu yangu. Basi nakuomba sana kama hujabonyeza alama ya subscribe upate kubonyeza alama ya subscribe. Basi tuendelee. Sasa huyu jamaa akaamua kubadilika na kuwa mume mwema kwa mke wake Bonita. Akamsurprise mke wake na gari jipya kabisa. Ameamua kuacha ubahili na anampenda mke wake, na bahati nzuri pia Bonita anampenda mume wake pia. Basi na huu ndio mwisho wa hii movie. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga haitakuwa tatizo na kupenda sana. Kwa heri.